Tusalie kwenye mirindimo ya siasa. Katika kile kinachoonekana kama nguvu kubwa ya kisiasa kwa Rais William Ruto, kikosi kipya cha kampeni ukanda wa Magharibi kimezinduliwa, ikiwakusanya pamoja viongozi walio na ushawishi kutoka vyama ambavyo kihistoria vimekuwa upande wa upinzani. Bramwell Bwire sasa anatueleza ni kwa nini mbinu hii inaweza kubadilisha mwelekeo wa kisiasa katika eneo hili.
Safari hii ni safari ya kuhakikisha kwamba two term tunashinda.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukiwa bado miaka miwili mbele, mbio za kutafuta ushawishi wa kisiasa tayari zimeanza kimya kimya.
Asanteni sana.
Katika magharibi mwa Kenya, ambapo kwa muda mrefu imetambulika kama ngome ya upinzani, timu mpya ya kampeni imeundwa kuongoza jitihada za kumchagua tena Rais William Ruto.
Mheshimiwa Mkuu.
Kileleni mwa muundo huu mpya ni naibu kiongozi wa chama cha DAP Kenya Ayub Savula na naibu kiongozi wa chama cha Ford Kenya Ken Lusaka, muungano ambao umezua mihemko katika mgawanyiko wa kisiasa.
Let's work with William Ruto. That is the best bet we have for a Luhya to be a future president of the Republic of Kenya. Tukienda barabara ya upinzani, we will never reach there. Let's use our numerical strength. We have numbers. Western Kenya. Wacha to convert hizo numbers into William Samoei Ruto votes.
Kuingia kwa Savula katika kampeni za rais kunatafsiriwa kama jaribio la makusudi la kuimarisha kampeni za Ruto katika kaunti za Bungoma, Busia, Vihiga na Kakamega, maeneo ambayo kihistoria yametawaliwa na vyama vya upinzani.
Nikiwa hapa sijapotea, I'm in the right place. Na nyinyi mnajua mimi ni deputy party leader wa Ford Kenya kule Bungoma, katika Kenya mzima. Na what we are doing is now the broad based, tunaita broad based for Ruto two term.
Tusivunje mtungi kwa mlango sasa ile tumekaribia. Let us support William Samoei Ruto's re-election for 2027. Then 2032 tunachukua urais na kuja Western Region. And we have leaders. We will support one of them.
Na huyo mtu anaitwa Uhuru Kenyatta na huyo waziri wake alikuwa anaitwa Eugene. Kabla waongee hapa Western, wakuja watuambie ni maendeleo gani mmoja, watuonyeshe ile walifanya nini, walileta kabla wakuja kubweka bweka hapa.
Kadri kampeni za mapema zinavyoanza kujitokeza, jambo moja ni wazi: mapambano ya kisiasa katika magharibi mwa Kenya yameanza, na miezi ijayo itaonyesha ikiwa muungano huu mpya utamletea Rais Ruto kura au utazidisha mgawanyiko wa kisiasa katika eneo hili.
Mungu awabariki.
Bramwell Bwire, KTN, Kakamega.
Karibu kabisa. My vice chair, God bless.
Shukran sana Bramwell Bwire.